Huyo ni Side Mnyamwezi ambaye amechukua hela za Young Africans. Mashabiki wa soka wa Young Africans wamemiminia hela za kutosha Side Mnyamwezi, hasa kutokana na yale makubwa ambayo pengine yamewafurahisha mashabiki wa Young Africans.
Hii kutokana na performance yangu uwanjani ambayo niliweza kuionyesha. Kwa nilikuwa nastahili kupewa hii na inshallah Mwenyezi Mungu ameniona, basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hiki ambacho nilichokipata.
Side, unadhani kwa nini jezi yako umeandika jina lako peke yako tofauti na wachezaji wengine?
Hii hapa ni mchezaji mwenyewe ukiamua, ila mimi nilipendekeza kuandika jina ambapo kwenye jezi yangu, ila wao wenyewe nadhani hawakuona leo umuhimu wa kuandika kwenye jezi. Kwa hiyo ina maana nadhani hata mashabiki walikuwa wepesi kunifahamu zaidi.
Watu wengi wamebeza uwezo wako wakati unapata tabu kumkaba Chama, na ndio chanzo ambacho mashabiki wamevutia. Chama ni mshambuliaji namna gani wakati unamkaba?
Chama ni mchezaji mzuri. Yaani ukienda ovyo ovyo aisee, nadhani utateseka. Ila nilijaribu kwenda kwa kutumia akili sana, nadhani mipira michache sana aliweza kupita kwangu mimi. Na basi kidogo tulipeana changamoto nini. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa makadirio ni kama bei gani hivi umezikusanya?
Aisee, yani hapa.
Makadirio.
Yaani hata makadirio siwezi ni nyingi. Siwezi kujua makadirio yake.
Sasa mmeshamalizana na Side. Sasa mzungumze na DC. Kuna mambo gani ya kuzungumza?
DC Stand wamepoteza mchezo lakini kwa idadi kubwa ya mabao tofauti na watu walivyotarajia. Unadhani Young Africans walikuwa bora katika eneo gani, ama ugeni baada ya Stand kupotea muda mrefu kwenye mpira wa ushindani imechangia kwa namna moja ama nyingine?
Sawa, mimi naitwa ndugu Julius Sande Mtatiro, wakili, lakini ni mkuu wa wilaya Shinyanga na mlezi wa vijana wetu wa Stand United.
DC mkitaka kuongea naye mngeniambia mimi nimweke kwenye bango. Wewe mnaweka kuongea naye kule.